Yes, we're back. Session ya mwisho ya recap. Frederick Bundala, Skywalker, SK Ra, Wizzy, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Bana, mwaka 2020 umeanza na negative vibes. Baadhi ya watu ambao walikuwa ni washikaji, wengine sio washikaji na hawajawahi kuwa washikaji. Nimezungumzia hii kutokana na couple hii ambayo ama tuseme nini pair ambayo naenda tunazungumzia pair tatu leo ambazo zimeingia zimeanza mwaka 2020 kwa msuguano fulani.
Yeah.
Na hii inayozungumzia sasa hivi ni ya Alikiba pamoja na producer wake wa zamani. Sasa hivi tunasema hivyo kwa sababu washazinguana, Man Walter, ambaye amefanya hatua, amefanya interview kadhaa na media mbalimbali akilalamika kuhusiana na Alikiba kutomlipa kumalizia pesa ambazo itakuwa mlipe kwa kazi zilizosalia, na analalamika kwamba baada ya Ali kutopewa zile kazi kaenda kuzirekodi kwingine,
Yeah. Yeah.
Kwingine.
na kinachomuuma ni kwamba unajua producer mko mnarekodi naye anakuongezea mawazo kwamba hapa imba hivi, fanya hivi, afu unasikia kile ambacho ulimshauri amekifanya pia kwenye studio nyingine, so anahisi kama kuibiwa pia ile kazi yake.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Ali amekuja kujibu by the way, akasema huyu jamaa ni msumbufu, ni mtu ambaye akikupa kazi yako mshike mshike kweli kweli. Lakini pia akawa anasema amezisusia zile nyimbo baada ya ule usumbufu, kwa sababu alikuwa anamlostisha, anataka kufanya video, kazi haijawa tayari, anamchelewesha.
Mchelewesha.
Interview nyingine tena nimeiona Clouds tena Man Walter, ambapo amesema yeye sasa ndio amepewa ule uvivu, yani kwamba ule uzito ni wa Ali, kwamba ndio alivyo, lakini yeye ni mtu ambaye ndiye aliyemwamsha at least Alikiba.
Yeah.
So back and forth, huyu anasema hiki, huyu anasema hivi, lakini tu ni mwendelezo wa kukosana kwa msanii pamoja na producer wake, na hii sio mara ya kwanza,
Producer.
Yeah.
imewahi kutokea kwa watu wengi sana. Diamond imeshawahi kutokea kama producer wake, Maneke walizinguana, Shed Clever sio ilikuwaje, Bob huyu Bob Junior na wenyewe ilikuwa hivyo hivyo, walizinguana na Real, ilikuja wakaja kuyamaliza, unakumbuka wakafanya katika
Yeah.
unakumbuka AY na Mwana FA walikosanaga na Hami B, ugomvi
Beats.
Yeah.
mkubwa kabisa ambao ulikaa muda mrefu, wakaja kupatana tena.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio incident ya kwanza ya msanii na producer kukosana. Hii issue nyewe mnaionaje guys?
Well, kwanza kwa kilichotokea kwa Man Walter na Alikiba, hao wote ni Wakongwe, yani wana muda mrefu kwenye muziki, ni watu wazima, unaona eh? Na kwa hiki kinachoendelea ni kama wanaamua kuvuana nguo sasa hadharani, naelewa.
Shambuliana.
Yes, kwa hizi interviews ambazo wamezifanya, kwa sababu alianza Man Walter alifanya interview Azam, yeye ndo alianza kusema hayo maswala kwamba Alikiba hajamlipa sijui na nini, na kuna kazi zipo studio zimelala tu. Alikiba akaja kulijibu ili kupitia Clouds. Moja kwa moja haya majibizano yamepelekea sasa Man Walter aje kufanya interview nyingine na kufunguka vingine ambavyo watu walikuwa hawajui. So hii moja kwa moja ni kama wanaamua kuumbuana, kuvuana nguo, kitu ambacho sio kizuri. Cha pili, ugomvi wao anayeumia ni Ali moja kwa moja, kwa sababu Alikiba anawategemea sana wa mashabiki. Hawa mashabiki leo unavyowaletea image mbaya ya Alikiba, especially wale haters, itakuwa ni sherehe kwao, lakini kwa wanaompenda itakuwa ni kipindi kigumu, kwa sababu ndio muda ambao haters watatumia kuwashambulia hawa mashabiki wa Ali. Moja kwa moja unakuwa unamharibia Alikiba. Na nimesikiliza interview ya Man Walter Clouds akasema kwamba sawa tunasema haya, ila nawasihi sana hawa wenye timu zao, akimaanisha mashabiki wa Alikiba na nini, wajaribu kuwa watulivu kwenye kipindi hiki, kwa sababu hiki ndio kipindi ambapo kama wakifanya mistake moja mtu anaweza akaingia shimoni. Nadhani aliongea tu kiutu uzima, ila tulielewa nini ambacho amekimaanisha. Sasa unaweza kupata picha kwamba mpaka imefika stage wanaanza kuja kusemeshana huku maneno kwenye ma interview na vitu vingine, vitu ambavyo sisi tulikuwa tuvijui. Alikiba sasa hivi ameonekana ni mtu ambaye ameshindwa kulipia nyimbo. Unaona, kwa maelezo ya Man Walter, wimbo wa Alikiba mwenyewe anasema ni milioni 1, unaelewa. Man Walter kwenye interview anasema kwamba kuna nyimbo zingine walikuwa kama anamuomba yani ushikishikaji ile, unajua kama analialia hizo discount shida na nini, unaona.
Discount.
Yani kama Anavyomuelezea,
Make alitaja Masozi kwamba ilirekodiwa kwa discount baada ya kutangaza.
yeah, 50%.
Yeah.
Umeona? Sasa unaona kabisa ni vitu ambavyo kwa kweli mimi mwenyewe sijavipenda, kwa sababu cha kwanza hii ina athari kubwa sana kwa Ali kuliko kwa Man Walter. Ingawa Man Walter anatetea haki yake, unaelewa, kwa hiki ambacho anasema yeye anakidai, sijui hizo hela na vitu vingine kama hivyo. Kingine tukumbuke chemistry ya Ali na Man Walter. Hakuna asiyejua kwamba ilikuwa ni chemistry nzuri sana. Wametengeneza nyimbo, angalia kipindi kile cha Dushelele mpaka wimbo unachukua tuzo. Unaona?
Alisema kwamba alimfungulia gundu kwamba kabla hapo alikuwa hajawahi kushinda.
Yeah. Unaona eh? Wametoka hapo ukaja sijui Mwana. Mwana ndo wimbo wa Alikiba wenye views nyingi sana sasa hivi, una milioni 19 zaidi na zaidi.
Yeah.
Unaona? Wametoka hapo sijui zikaja zingine, Mvumo wa Radi, bonge moja la wimbo Seduce Me, tunaelewa ukubwa wa Seduce Me ilivyokuwa.
Yeah.
Angalia hits ambazo wametengeneza wakiwa pamoja. So unaona kabisa ni watu ambao walikuwa na chemistry kubwa sana, na kuja kuiharibu, kuvunja vunja kwa vitu kama hivi, it doesn't make any sense kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi ninachokiona hapa cha kwanza ni kwamba kama wataamua kutulia wakasuluhisha hili na kujisafisha kurudi tena, nadhani kama wataendelea kujibizana hivi, hii itakuwa nazidi kuwaathiri sana. Sio tena Man Walter, Alikiba ndo atakuwa anaathirika zaidi, kwa sababu yeye hii ndo kazi yake. Man Walter yupo tu behind, anapika mziki. Alikiba ndo anatengeneza, lakini inatakiwa akutane na mashabiki ambao yeye anakutana nao face to face. Unaelewa, anawauzia kazi. Sasa hivi imagine mashabiki wanamuona Alikiba, vipi umeshindwa kulipia nyimbo kweli?
Yeah.
Ni kitu ambacho of course naona kabisa kinakuwa kinakata.
Kabla Esco hujasema kitu hapa, niseme kwamba sawa, Ali pia, Ali ana athari anaipata, lakini pia Man Walter naye anaipata kwa sababu nyimbo nyingi ambazo zimehit za Man Walter ni za Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo Ali alimfanya Man Walter kuwa relevant zaidi
Za Alikiba
True.
kuliko mtu yoyote. Of course kule nyuma 20% pia mpaka akashinda tuzo, kuna wakati alitoka na tuzo kibao,
Tuzo tano za pili.
Tuzo 5.
unaona eh?
Yeah.
Lakini career ya Man Walter imeweza kuwa na achievement kubwa zaidi kwa kufanya kazi na Alikiba. Kwa hiyo it's the loss loss scenario kwamba kila mmoja hapa anapoteza.
Yeah.
So I hope watayamaliza kiutu uzima, japo Ali alisema kabisa, nilimwambia mbele yake kwamba sifanyi kazi tena na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hasira fulani hivi imetokea.
Yeah.
Hapa kubwa ambayo naliona ni kama alivyosema Chris hapa, kuna haja ya Alikiba na Man Walter kukaa na kusuluhisha, kwa sababu ukiwasikiliza wote kila mmoja yeye ni sahihi kuliko mwenzake, kila mmoja amekosewa. Alikiba anasema Man Walter alikuwa kama vile anamchelewesha, huyu anasema Alikiba naye umeona anavyozungumza. Kwa hiyo na ambacho Man Walter amesema kimemuuma sana pia ni ile Ali kusema kwamba alimfuata macho kwa macho akamwambia sitaki kufanya kazi na wewe. Unaona, anasema ni uongo. Umeona, kwa sababu yeye alivyozungumza kwamba yeye ndio ambaye Alikiba kuna wakati kama vile alikuwa hayupo katika ramani, umeona, akamshika mkono wakafanya hiyo Dushelele, ngoma ambayo ilimpa paka tuzo Alikiba. Kwa hiyo anasema kwa asilimia kubwa alikuwa akimtengeneza Alikiba na alikuwa akimpush kufanya kazi nyingi, unaona, na ngoma kali na tumeshuhudia. Kwa hiyo kwa pande zote mbili hizi unaona kwa asilimia kubwa wote wamekuwa wakisaidiana kwa kipindi cha nyuma hadi kufikia hapa. Na mimi nimeshangaa kuona kwamba hiyo issue kwamba kuna ngoma ambazo 4 ambazo Ali alifanya na Man Walter, lakini anasema hii mbio walifanya 2013, lakini imekuja kutoka mwaka jana hapo kwa mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo najiuliza hii mbio ikianza unasikia moko. Umeona?
Yeah.
Lakini Man Walter anasema ni ngoma ambayo alifanya yeye miaka ya nyuma 2013. Ukiacha mbio mwambie sina ni ngoma ambayo pia yeye anasema ni moja kati ya ngoma ambazo anazidai. Ukiacha mwambie sina, mshumaa vile vile.
Mshumaa.
Na kuna ngoma moja hajaitaja ambayo anasema ni ngoma kama fani ya kuchezeka chezeka hivi, ngoma yenye maadhi kama ya Kongo ambayo pia ipo ndani. Hiyo haijatoka. Na anasema kama Alikiba hii ngoma pengine wangeamua kuitoa, ingekuwa ni ngoma ambayo kama tobo, ngoma kubwa ambayo kikweli ingekuwa ni ngoma ya kutikisa nayo, ipo ndani.
Okay.
Umeona? Na amesema mimi na anasema Alikiba yeye kwa nyimbo moja walipanga ile milioni 1. Kwa hiyo kwa maana hiyo inabidi Alikiba alipe milioni 4 kwa zile ngoma 4 ambazo Man Walter anamdai. Umeona?
Kingine ambacho naweza kuongezea ni kwamba amezungumzia swala la management Man Walter, akasema kwamba management ya zamani kwa maana Seven Mosha wale kidogo walikuwa wako vizuri, unaelewa. Alikiba alikuwa hangaiki Yesu kwenda kulipia nyimbo studio, yani Seven wanamalizana na Man Walter, Alikiba na record, maisha yanaendelea. Yeah, kimkataba.
Kimkataba kabisa.
Ila kuna nyimbo zingine ambazo Ali aliziomba ziwe nje, atazilipia yeye kama yeye binafsi, sio tena management.
Okay.
Sasa nilichokuja kugundua kingine, kwa sababu Ali sasa hivi yuko na management mpya, unaona Ali anavyolalamika kwamba Man Walter yuko slow, of course amekiri hilo kwamba anasema anafanyaga kazi kwa mudi mpaka awe na zile vibe na nini, hawezi tu kufanya kazi hivi hivi. Kama waliweza kuvumiliana kipindi chote hiko na Man Walter anafanya kazi kwa vibe, of course nafahamu Alikiba na alikuwa atoe nyimbo mara kwa mara, labda kwa mwaka anaweza kutoa wimbo mmoja akapumzika na nini, walikuwa wanaenda hivyo na ilikuwa safi kabisa. Sasa hivi pengine kuja kupata hizi kashikashi za kubadilisha uongozi na nini, uongozi ambao unampeleka puta Ali. Angalia sasa hivi watu wale nani Kings wanatoa nyimbo, Alikiba mwenyewe yuko fast sana, maisha yake hata social media yamebadilika sana. Kwa hivyo kuna pilika pilika nyingi sana ambazo zimeongezeka baada ya uongozi huu mpya kuja. Nadhani hii ndio inamsukuma tena Alikiba naye kuangalia, kuchagua watu wa kufanya nao kazi, kwamba asitafute watu ambao kidogo tena wanafanya kazi kwa mizuka kama kwa moods na nini, unaona. So ile kauli yake kwamba kusema Man Walter anachelewesha vitu inawezekana kutokana na uongozi ambao wameingia nao sasa hivi, unamtaka afanye vitu kwa haraka, na Man Walter kama anavyosema hakurupuki, anataka atengeneze kitu ambacho of course kitakuwa kikubwa na kina make sense. Nyimbo nyingi ambazo amefanya Man Walter anasema amekuwa akiongeza baadhi ya vionjo. Kwa mfano sijui Mvumo wa Radi, kuna zile sijui watu wanaimba nyuma wale kwenye chorus na nini. Anasema ni vitu ambavyo Alikiba alikuwa hata havijui, ila amekuja kukutana navyo studio baada ya wimbo kuja kumeshakamilika. So jamaa alikuwa anajitoa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaelewa impact ya kufanya kazi na Ali, unaona. So inawezekana pengine haya mabadiliko ya management yamepelekea Ali naye kuona kwamba okay, nahitaji mtu ambaye kidogo atakuwa na speed ya kazi, na ndo haya yamepelekea wawili kufarakana. Kingine naweza kusema ambacho Walter alivyoongea siku ile pale Azam kwenye ile interview, nadhani kidogo inawezekana ni jazba, lakini kulitakiwa kutumike busara kidogo, ingawa na Ali naye tena akaja akalipua zaidi, kwa sababu Ali alikuwa na haki, alikuwa na uwezo wa kujibu ile swali tu kikawaida, kama okay, tuna matatizo basi tumepishana, lakini sio kusema no nitalipa na nini. Huyu naye kwenye Azam kule Alikiba hajanilipa nyimbo zangu na vitu kama hivyo. Haya yote yametengeneza jazba kwa wote wawili, kwa sababu Ali aliona kama jamaa akamchukulia poa hivi, unaenda kwenye media unasema mimi sijakulipa wimbo, umeona leo mimi nishindwe kulipa milioni 1 nionekane siwezi kulipia nyimbo, ni kitu ambacho of course hakukipenda. Na ndio maana hata kwenye interview ya Klaus akasema kwamba mimi sishindwi kulipia wimbo, unaelewa. So unaweza kusema hawa wote wametengeneza vitu, nadhani wao wenyewe wanajutia, kwa sababu Man Walter anasema Alikiba amempigia simu kabla ya kufanya interview na Klaus.
Okay.
Yes, anasema waliongea na mazungumzo yao kwenye simu yalikuwa fresh tu, unaelewa, ingawa kidogo kuna vitu ambavyo wameshindwa kuelewana, lakini unaona kabisa anasema yeye Man Walter kwamba Alikiba design kama ana hapendi hivi vinavyoendelea. Yaani ni mtu ambaye anaongea kwenye simu anatamani mambo haya yaishe. Na yeye Man Walter of course amesema kwamba milango ipo wazi, kama kutakuwa kuna uwezo wa Alikiba kwenda wazungumze, basi yeye yuko radhi kufanya hivyo.
I hope watamaliza.
Chris anasema kwamba pengine uongozi mpya upo kasi kiasi cha kwamba imepelekea Man Walter na Alikiba kuacha kufanya kazi.
Yeah.
Lakini ukiangalia ngoma kama Mwambie Sina ilivyotoka kipindi kile, Mbio kipindi kile, siamini kwa asilimia kubwa, sidhani kama inawezekana kama uongozi mpya ukapelekea pengine ukaona labda Man Walter alikuwa afanye kazi labda kwa spidi, kwa sababu ukiangalia muda ambao hizi ngoma zilitoka, Mwambie Sina, Mbio, na hizi ni ngoma ambazo Man Walter anazidai ni za kwake. Kwa mimi naamini pengine naona kuna sababu nyingine ambayo ipo kati ya Ali na Man Walter, umeona, lakini siamini sana kama uongozi mpya umehisi pengine Man Walter yuko slow sana kwenye kutoa ngoma ikapelekea kuama.
Unajua tatizo nini kingine? Kingine ni kwamba Alikiba anavyosema kwamba anaweza kurekodi nyimbo kwa muda mrefu sana, zikakaa tu studio.
Yeah.
Alikuwa ajali, unaelewa. Sasa hivi hawezi kufanya hivyo vitu tena. Nyimbo hata kama alirekodi mwaka 2010 atakuja kuidai. Wewe una mood labda ya kufanya mixing. Inakuwaje? Amekuja kuidai labda kipindi hiki ambapo tayari ipo kwenye uongozi mpya. Of course ni wimbo amerekodiwa muda mrefu. Amerekodi Man Walter na nini. Ndio maana nikaja na point ya kwamba inawezekana pengine uongozi unampeleka puta na yeye anataka hizi kazi zitoke ziende na nini. Inawezekana ni sababu moja.
Well, sisi tuna assume tu kunaweza kawa kuna sababu nyingi zaidi za
Yeah.
Yeah.
hilo. So tutoke huko twende kwenye timbwili lingine.
Tangu Uno itoke na Harmonize akamtaja H-Baba.
Yeah.
H-Baba amekuwa rafiki kweli kweli wa Harmonize, ambaye ninavyomuona anaweza akateka bullet kwa ajili ya Harmonize leo hii.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi H-Baba amekuwa adui namba moja recently wa Diamond, kwa maana anavyomuongelea, anaponda, kaponda show ya juzi ya Diamond, sema mtu mwenyewe anaperform nyimbo zake, nyimbo sio zake, show gani ile, atangazi, anasema anatangaza nchi, anajitangaza yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah.
H-Baba povu kama lote, unaona eh?
Du.
Na posti zake za Instagram tangu Uno itoke ni na, kama kajisahau yeye sasa hivi.
Yeah.
Amekuwa kama msaidizi, amekuwa balozi, kama ni kama msaidizi wa Harmonize.
Yeah. Amekuwa balozi.
Anyways, mapenzi yake mwenyewe. Lakini anachezea matusi sana tangu aanze hivyo, kwa sababu unajua hii timu kubwa pia ina watu wengi, WCB wote kama unavyojua wanamchukia sana.
Yeah.
Story yote tukiweka hata hapa tunapoongea hapa, comments nyingi, tusi matusi hawamchagulii.
Yeah. True.
Unaona eh? Sijui yani, kuna wakati H-Baba amekuwa akijichanganya sana. Nafahamu kwamba hili lilianza baada ya Diamond kuimba Nataka Kulewa muda mrefu, na nilikuwa napita katika pita pita zangu nikaona interview nilimfanyia miaka 7 iliyopita nilipokuwa Bongo 5. Ametoka msikitini kipindi kile Nataka Kulewa ametoa Diamond, so analalamika sijapenda msanii alichokifanya ni nini.
Okay.
Aliongea sana kipindi ilikuwa noma kweli kweli.
Yeah.
Then nadhani waliamaliza akaisha akaendaenda. Kuna wakati hapa of course akawa kwa Ali sana, kwa Alikiba ni nini hivyo, huyu ndio mtumbuizaji bora sio ni nini, lakini baadaye tena ikawa kimya.
Yeah.
Kuna wakati anamsifia Diamond, alipoweka post moja alimsifia sana yani.
Yeah.
Unaona? Sasa hivi nadhani amejivua gamba, sasa amejionyesha the real H-Baba ambaye pengine hasira alizokuwa nazo tangu za Nataka Kulewa ndo huyu wa leo, na yupo upande wa Konde Gang, na ndo hivyo ni balozi namba 1 wa Konde Gang, haumwambii chochote.
Amwambie kitu. Yaani yale maji ya bendera yale amekunywa, maji ya njano yale ya bendera ile ya Uno amekunywa.
Yeah. Yeah.
Na
But personally nahisi H-Baba na anavyomchukulia Diamond is more than ile issue ya Nataka Kulewa.
Yeah.
Kuna namna ana sijui nisemeje, yani kuna namna Diamond anamkera sana H-Baba.
unajua kama unavyosema misuguano ya H-Baba na Diamond haijaanza leo. Nakumbuka nyuma kidogo kwenye tuzo za Kili ilikuwa ni kategori ya mtumbuizaji bora, umeona, wa kiume.
Yeah.
Akupo H-Baba, Mondi na baadhi ya wasanii, akashinda Mondi.
Yeah.
Jamaa aliongea sana kwamba irudie, akawa anataka shindane, waonyeshe mauwezo yani.
Waende stejini.
Yeye peke yake, alafu Chibo na densa wake wale, yeye peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo aliongea sana ile tuzo kwamba amepewa hawezi kuwa nini. Kwa hiyo unagundua kabisa
Au ndio sababu ikamfanya aandae tuzo zake mwenyewe.
Akajipa tuzo ya.
kwa hiyo unagundua kabisa wameanza zamani na ameanza zamani kumpiga mishale Diamond.
Akajipa ile. Yeah.
Leo sishangai na yeye nimegundua anapenda pia kutukanwa. Yaani kwake ni mtu ambaye haumizwi na matusi.
Yeah.
Asinge kama ingekuwa anakero angeacha. Lakini unaona kabisa kama vile watu wanamchochea yani kila siku yani, umeona kwamba hawaitangazi nchi, wenyewe wanajitangaza wenyewe.
Yumo. Lakini nahisi kama H-Baba kama inamsaidia sasa hivi. Nadhani muda mzuri pia achie ngoma au?
Kwa sababu unasema amemsaidia kwa sababu anazungumzwa.
Yeah.
Unaelewa, anazungumzwa kwa ubaya. Of course sio mbaya kwa sababu tu kuzungumzwa kwa ubaya kibongobongo ni dili vile vile.
Yeah.
Hata ukitoa wimbo utaenda. Ninachokiona kwamba H-Baba ukipita hata kwenye Instagram yake sasa hivi unaweza tu kaishia kucheka kwa vile vitu ambavyo unaviona anaviandika.
Anatupa mishale kweli kweli.
Yes. Na kitu ambacho kinafanya watu wengi wamuone kwamba pengine anafanya vitu hivi kwa maslahi yake binafsi ni kutokana na kwamba kauli zake mwenyewe. Nakumbuka kuna interview Mkubwa Fella aliposti, yani Mkubwa ni kama alikuwa anamjibu hivi, akaposti interview zote mbili.
Yeah.
Ya kwanza alifanya na Wasafi, nyingine sijui kafanya na media gani. Ya Wasafi alimsifia sana Diamond.
Yeah.
Unajua hakuna mtu asiyeona mchango wa Diamond, anayetangaza Tanzania na vitu kibao kama hivyo. Ya pili ndo akaja masuala yake kamuua vibaya, yani huitangazi Tanzania unajitangaza wewe.
Huwa vibaya.
Unaona, Mkubwa akavioka vile afu akuandika chochote kwenye Instagram yake. Sasa hii inafanya watu waanze kutafsiri pengine Anafanya haya kwa sababu ameshaona sasa hivi kuna upepo kwa Harmonize, na kwa picha iliyopo Harmonize ni kama kumetengenezwa ukuta hivi kwa mashabiki wake na mashabiki wa Diamond. Unaelewa? So na yeye ameamua kujiweka kwenye upande huu ambao umeonekana unamsupport kwa sababu Diamond hana time naye. Hilo liko wazi. Yaani unaona hata Diamond hata ajibu wala nini, maisha yanaendelea. Harmonize ameuimba kwenye Uno. Kama hiyo haitoshi, wamepeana tuzo siku ile pale Mbagala.
Katumiwa na Nio pia
Yaani kamtumia ndege kutoka
Alimpa tuzo gani?
ndege.
Mwanza aje kushuhudia Uno live Mbagala.
Hiyo alimuua hapo.
Imagine mtu kama huyu anafanywa vitu kama hivi.
Alisema kwamba Konde Gang wanamjali, hata mabodyguard
Yeah.
Akwambia hakuna
wanamlinda pia.
Unaona?
msanii mwenye roho nzuri kama Harmonize.
Alafu ana nidhamu.
Yeah, kwa hivyo moja kwa moja kutokana na hii na maneno ambayo anazungumza, watu wanaanza kuona kwamba pengine anatetea maslahi yake binafsi. Of course ndio tafsiri ambayo wengi wanaijenga. Sasa kumshambulia Diamond na kumpinga kwa kile ambacho anakifanya, of course inaweza kuwa ni njia ya yeye mwenyewe kujisogeza, kurudi tena, kwa sababu watu washaanza kumsahau pengine kwa sababu alikuwa amekaa kimya na nini, vitu kama hivyo. Lakini matusi ambayo anayapata kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaelewa, yanaweza kana muharibia. Though nimesema kibongo bongo haina impact kubwa sana ukitukanwa, kwa sababu bado watu wataangalia kazi zako na vitu vingine kama hivyo. So hii inafanya pengine watu wasianze kumzingatia sana, unaelewa, tu kumuentertain, waingie wamtukane, maisha yaendelee. Na yeye hajali, na ndio maana hii ameitumia kama ni mwanya.
Watamzoea alafu.
Kama unachokisema kwamba swala la kutoa wimbo, nadhani itakuwa ni wakati sahihi kabisa.
Kuhusu wimbo tangu mwaka jana kuna ngoma yake moja alikuwa na tease hiyo. Kila siku mpaka leo hajatoka.
Anacheza kidogo afu anakata.
Yaani tangu mwaka jana mwezi wa 8 sijui mpaka leo yani.
Anasema intro yake anasema watoto mkalale, nataka kuongea na baba yenu, something like that.
Na ngoma na Harmonize pia.
Okay.
Alikuwa na tease pia. Ana ngoma nyingi, yani ni mzee wa kuzipost kidogo.
Sema H-Baba anajua sana ligi. Mimi ambacho nakiona by the way kwa haraka haraka ni kwamba H-Baba anashindwa kukumbuka kwamba Harmonize na Diamond ni nani na nani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona eh? Kwa sababu kwa Harmonize Diamond ni babake. Itafika sehemu inabidi H-Baba awe makini sana kwa sababu unaweza ukashangaa hawa watu yakaisha wakawa business partners baadaye, alafu yeye atasimama upande gani? So lazima awe smart kidogo katika kuplay hii kitu.
True.
Unaona, kwa sababu huyu bana Diamond, I mean Harmonize bila Diamond asingekuwa hapa, na ni kitu ambacho Harmonize anakiappreciate kila siku.
Yeah.
Yeah.
So lazima awe makini namna anavyo play mchezo wake.
Wanasemaga wahenga kwamba ndugu wanapogombana we shika jembe ukalime.
Kalime, otherwise itakula kwako.
Umeona? Yeah.
Tumalizie na Chid Benz na hasira zake kwa Nick wa Pili. Alifanya interview Pro 24, alikuwa na hasira za kufa mtu.
Yeah.
Anyways, anachokizungumzia Chid Benz ni kwamba kwa nini watu wanamtaja Nick wa Pili pekee kama msomi wakati kuna wasomi wengine kama Sipoa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya IT na ni msomi kweli kweli.
Yeah.
Hivi hamjawahi kupata bahati ya kumuona CP akifanya presentation?
Yeah, yeah.
Yeah.
Jamaa anajua hiyo shule kweli anayo, sio siri.
YT sio mchezo.
Na amewazidi watu wengi sana. Shule yake is on another level.
Okay.
Sipoa. Kuna mtu kama Mwana FA of course, nani Black Rhino na wengine wengi. Wasomi ni wengi sasa hivi.
Bonta.
Yeah.
Kwa hiyo anacholaumu ni kwamba kwa nini mashavu wanaenda kwa huyu tu Nick wa Pili. Kwa hiyo anahisi kama vile Nick anapendelewa sana. Mimi mmeonaje ile Mahmudi alivyokuwa anamuongelea Nick wa Pili? You think it's fair kusema vile ama ni hasira tu za Nick, za Chidi na namna ambavyo hajawahi kuwa kubali sana weusi?
Chidi alichokiongea of course sio kizuri sana kwa sababu ameua sana.
Yeah.
Yani kuna angeongea tu kiutu uzima, lakini
Yeah,
It's too personal.
yeah, kuongea vile inaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba una vitu vyako binafsi ambavyo huvipendi kutoka kwa watu hao weusi.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu hata kwenye ile interview ameingiza mpaka media kwamba inawasupport na vitu vingine
yeah.
Yeah. Yeah.
kama hivyo. Lakini tukumbuke kwamba Nicki kweli ni msomi. Unaelewa? Ila kuwa yeye msomi haimaanishi kwamba hakuna wasomi wengine.
Yeah.
Na Nicki alichokifanya ameufungua milango kwa fursa kumfuata bila kujali nani alimsupport, kwa sababu ungesema hivyo watu nao wangeamua kujisogeza karibu na fursa, wangesapotiwa.
Yeah.
Sidhani kama kuna mtu ambaye angewakataa.
Yeah, yeah.
Nikki kutengeneza milango hii, fursa zinavyokuja, na yeye amekuwa mjanja kuutumia usomi wake kutafuta madili, anaonekana hapa, sijui kwenye seminar, Clouds amemtumia, amezunguka naye kwenye mambo yao ya fursa yale yote yale,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu alikuwa ameshaifungua milango na kuonesha kwamba ana uhitaji wa hicho kitu. Ni wasanii wangapi ambao ni wasomi wako willing kufanya ama kuona kwamba kuna opportunities kama hizo na kuzifuata?
Yeah.
Unaelewa? Wengi wanasubiri pengine wapigiwe simu, wafuatwe na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho yes, kitu ambacho hakuna kampuni inaweza kufanya vitu kama hivyo, unaelewa, kwa sababu wapo wengi.
Yeah. Ame create opportunity mwenyewe.
Sasa leo amekuja mtu ambaye ana uhitaji, kaona fursa, amekuja mwenyewe. Mimi nitahangaika kukupigia simu ambaye hujaja? Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hivyo wasimtupie mishale Nikki kumlaumu kuona kwamba anapendelewa ama anafanya nini. Naweza kusema yeye ametengeneza mazingira ya fursa kumfuata maisha yake anayoyaishi. Unaelewa, tunaweza kuwa msomi lakini tutakuwa na Insta na post tunakula ugali sijui na maharage sijui nini.
Wanasema kuna tofauti kubwa kati ya usomi na kuwa na maarifa.
Yeah.
Yeah.
So Nick wa Pili anatumia maarifa sana, namna anavyojenga hoja.
Ampewa maarifa. Yes. Yeah.
Yeah.
Hata maisha yake social media, angalia anachokishare.
Yeah.
Muda mwingi sana atapost post za maisha yake na nini, lakini itafika muda ataka kupima akili za watu, ataandika vitu kuweka mawazo yake. Hii hata makampuni ambayo yalikuwa hayajui yakipita kwenye page ya Nikki, tunamhitaji huyo mtu, tumtumie kwenye engo fulani.
Yeah. Ana skills zaidi.
Yes.
Yeah.
Hapo ni kweli kwamba amefungua milango ya yeye fursa kumfuata. Kuna mwaka juzi tulizungumza naye akasema ana mpango wa kuwa rais. Unajua ile tu mtu akiangalia ile tu hata kama mjui lazima amfuatilie.
Yeah.
Huyu ni nani? Kwa nini amekuwa na anajiamini kwamba ana malengo ya kugombea urais.
Ana confidence fulani. Yeah.
Kwa hiyo ile pia kauli zake zinamfanya watu kumwamini. Na hata kwenye uchaguzi uliopita Nikki alitumiwa pia na baadhi ya wadau wa siasa kuchambua masuala ya kisiasa. Kwa hiyo hajaanza leo kuishi katika maisha haya. Kwa hiyo unaona kabisa vitu kama hivi vinamfanya pia wengi kumuona ana uwezo mkubwa kufikiria, anaweza akazungumza, yani kuongea mbele za watu, anajenga hoja vizuri. Kwa hiyo hakuna haja ya kumshambulia kuona kwamba pengine anapendelewa.
Kama anabebwa vile.
Anaishi katika maisha hayo.
Yeah.
Umeona anavyozungumza, posti zake, ni mtu ambaye anaishi katika maisha hayo ambayo ukimwangalia unapata picha kabisa huyu ni mtu ambaye akili yake inawaza nini, na unaelewa kabisa mtu ambaye anaelewa ambacho anakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ubaya kwa jinsi ambavyo Nikki anaishi.
Yeah. I think ifike time watu wakubali tu kwamba Nick wa Pili naye kajaliwa, kwa sababu sio Chid Benz aliongea tu hivi, kuna Nikki Mbishi pia amekuwa akitoa hizo hoja na baadhi ya watu wengine wana hip hop wanamuona kama ni mtu anayebebwa, unafanyaje?
Yeah. Yeah.
Kwa upande wa Chid Benz sasa hivi nadhani yupo katika wakati mzuri sana. Napenda anavyo make sense mwenyewe, anavyotengeneza hoja zake, very genius.
Chidi is genius, yani yeah.
Nadhani yupo katika ubora mzuri sana wa kurudi. Huu ni muda mzuri sana kama akitulia.
Na anaachia ngoma kila siku.
Yeah. Nadhani ni muda mzuri sana kama akiutumia, kwa sababu kwanza attention iko kwake sasa hivi.
Yeah.
So ni muda mzuri sana kama ikitokea mtu ambaye akakubali kumsaidia. Of course ameshasaidiwa na watu wengi sana, bado kuna second, kuna third, kuna fourth na mpaka 100, nini tunasemaje, mpaka nafasi ya 100 inawezekana, au sio, kwake yeye.
Yeah. Of course mimi huwaga nasema siku zote katika list ya marapa bora kutoka Tanzania siwezi nikamtoa Chid Benz.
Yeah. Yeah.
Ni rapa wangu bora wa muda wote ambaye anaishi.
Yeah.
Anakalisha wengi sana.
Yes, na tu imeshindikana ama kuna watu ambao wamekosa kumwamini na
Iko vizuri.
Yeah.
kumpa nafasi. Yeye mwenyewe amekuwa na struggle, ataenda pale anajisogeza. Chidi alikuwa anaenda kuzifuata mpaka show za bure. Akatumbuiza tu watu wa kuwaaminisha kwamba watu nipo jamani, msinisahau na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo nadhani pengine kama kuna watu ambao watakuja kumwamini, kumwekeza fedha na nini, wanaweza wakatengeneza na wakamrudisha Chidi yule ambaye tulikuwa tunamfahamu wa zamani.
Au sio?
Trust me, Chidi ukiangalia interviews zake nyingi, though kuna hawezi kuwa perfect, ndio kama hii ya
Yeah.
Yeah.
Nick wa Pili tunayosema kwamba kidogo alivuka mipaka kaongea vitu ambavyo of course it's too personal na nini, unaelewa.
Yeah, ilikuwa na emotional nyingi sana pale.
Lakini yeah. Na unaweza kuelewa kwamba ni ghadhabu kwa sababu namuelewa anaongea hivi kwa sababu unaona ni mtu ambaye ameipambania game, labda akikumbuka mitikasi zake imekuwaje mpaka anatoboa. Leo hii wanakuja watoto kama kina Nikki wanapata mashavu, wanapiga hela, lazima itamuuma, unaelewa.
Afu mkate wanaula wao tu. Yeah.
Lakini kuna namna ya kuongea vitu as a legend na nini, watu ambao wanakutazama kama kioo, kukuheshimu, unaelewa, mbali na matatizo yake lakini bado ana heshima yake Chidi Benz, unaelewa.
Yeah. Yeah.
So naamini pengine bado ana nafasi.
Kama kuna watu ambao wataweza kuwekeza fedha kwa Chid Benz, trust me, nategemea kumuona Chidi akirudi na yule Chidi ambaye tulikuwa tunamuona enzi hizo
Umeongea point moja kwamba pengine yeye ni msanii ambaye ameanza zamani, ni mkubwa, wanakuja labda wasanii wapya wanafanya vizuri, wanapata madili mengi, wanamuacha. Lakini mi naona kuna haja kwa wale wasanii ambao pengine ni wa zamani, umeona wasanii ambao wameanza mziki zamani, kuona vijana ambao sasa hivi wanafanya poa, kuna haja ya kujifunza kupitia wao. Hakuna haja ya kumchukia msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri, ambaye amekuja kwenye game sasa hivi amekukuta. Kwa hiyo na wasanii wakubwa wale wa zamani ambao wapo na wakiona vijana ambao wanakuja wana spidi kubwa kabisa wanafanya poa, yani wao inabidi kwanza wajivunie hao, lakini pia wajifunze kupitia wao. Hakuna haja
Hakuna haja ya chuki,
ya kumchukia kwamba dogo amekuja, unajua zile sijui nini, inakuwa haipendezi.
au sio? So tukuachie wewe pia, una mtazamo gani kuhusiana na yote yale, issue ya Alikiba pamoja na Man Walter, issue ya Harmonize, sorry, ya H-Baba pamoja na Diamond,
na Diamond.
Diamond.
pamoja na hii ya Chid Benz pamoja na Nick wa Pili. Hii ilikuwa ni recap. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Tukutane tena katika sessions zingine za recap.